So hapo mwanzo nilikupa story kuhusiana na yanayoendelea sasa hivi baina ya Mange Kimambi, dada wa taifa, lakini pia mfanyabiashara Niffer pamoja na mume wake sasa hivi ambaye ni OG. So kinachoendelea ni kwamba baada ya zile posti ambazo Mange aliziposti kwenye page yake ya Instagram kumsema Niffer pamoja na mume wake huyo ambaye ni OG, maneno machafu, lakini pia ameibua story zao ambazo zimewatengenezea picha fulani ambayo sio nzuri by the way. So Niffer aliingia kuposti na kampeni ya Niffer sasa hivi ni kuhitaji akaunti ya Mange Kimambi ya Instagram iweze kufutwa ama iweze kufungiwa kama ilivyofungiwa kipindi fulani hivi. Sasa sijajua kama ilifungiwa kwa ajili ya kuripoti ama ilikuwa ni mambo gani. So Niffer yeye ameposti hii picha na ameandika kwamba Team Niffer, tunatakiwa kuripoti hizi posti. Nenda kwenye posti alizo postiwa Niffer, bonyeza vidoti vitatu kule juu ya posti utaona neno report. So lengo ni kwamba mashabiki zake Niffer ama wateja zake waende kwenye page ya Mange Kimambi, alafu waangalie zile posti ambazo zimewekwa picha zake pamoja na mumewe, waweze kuzireport ili Instagram waweze kuzifuta. Sasa hii ni operation ambayo ameianzisha, na by the way Team Niffer na OG wamekuwa wakisupport kwenye page zao. Naona hapa Mange ameweza kuziambatanisha pia, ameweka operation dhibiti bully wa mtandaoni, tumechoka bwana we, ni kuripoti tu kwenda mbele. So kuna page zote ambazo zinamuunga mkono Niffer, mashabiki, lakini pia zile fan page. Naona kama hii hapa Niffer and OG fan page wameandika my followers please let's report zile posti za Mange alizomtukana Niffer, tumuonyeshe how much we love Niffer. OG pamoja na Niffer wakawa wametagiwa pale, lakini pia man page ni nyingi tayari kuripoti, wengine wanaonyesha kwamba wamesha report hizo page. So huu ni ujumbe ambao Mange Kimambi baada ya hili zoezi kuanza na mashabiki wa Niffer, baada ya Niffer kuwapa go ahead kwenda kuripoti, Mange ameandika hiki hapa baada ya kuziposti, amesema why are you asking people to report my Instagram? Akaweka question mark, alafu akaendelea akasema nyie, huyu Niffer kiboko eti anafanya kampeni ya kuripoti akaunti yangu. Niffer, hivi haujui kwamba CCM wana kitengo maalum kwa ajili ya social media cha kujibu comments on social media na kuripoti akaunti ama posti zinazowasema? Wewe, hii akaunti yangu imeripotiwa kwa siku mara milioni. Kipindi cha Magu, Bashite alikuwa na kitengo kinachoongoza na kinachoongoza kazi ili akaunti yangu iweze kuripotiwa. Eti Team Niffer ka you are too late to the party. Mambo ya utimu 2024 na kojoa. Niffer, acha kujipa umuhimu, mimi naijua Instagram kama nimeizaa. I know how everything works by now. Nazijua mpaka timing zao za kushusha posti zenye utata. Ndio maana unaona huwa na mchamba mtu lazima nifute posti baada ya muda fulani. Shuka chini kama utaona posti za Faiza au Miss Delulu au Gigi au Tukinao. Huwezi kupata hata moja. So na hizo zako zitafutwa vile vile. Yani hivi bila hata hao nyumbu wako kuripoti posti nazochamba watu lazima zifutwe na Instagram automatically. So ili kuavoid strike au kufutiwa account huwa nazifuta mwenyewe, and I know exactly how and when to delete the post. So acha kujipa umuhimu. Akaendelea, eti yo bwana wangu ana mgodi, nilikuwa na kuchora tu unavyowadanganya hao nyumbu wenzako. Anataka ametokea familia ya kitajiri, so kaacha migodi yake kaja kuuza cover the sim na kojoa. Akaendelea paragraph nyingine akaandika, alafu nikuulize, unavyopambana kunifungia akaunti yangu it means unataka nikose ajira, wanangu wakale wapi? So unataka tuanze vita ya kwenye biashara zetu? Wewe unayeuzia watu, akataja bidhaa ambayo ameiweka hapo, vitu kama deira. Kweli unataka vita ya kikazi? Akaweka achana na hii account, tulia wewe, hata hiko kiposti kilichobaki cha bwana wako nitakifuta soon. Mbona wewe kila siku kuharibia wenzio biashara zao, kujifanya mjuaji, unajua kila kitu.
Wewe ushaharibu biashara za watu wangapi? Wewe ukiguswa kidogo tu unaita kampeni ya kufunga akaunti yangu. Pie akawa amemaliza hivyo. Kijuso kizito kaa magimbi. Umeona eh? So hii ni post ya Mange Kimambi ya sasa hivi, ina kama lisali moja hivi baada ya kumuonya Niffer kwamba hawa ambao wanawaambia waweze kufuta akaunti yake, yeye mwenyewe anafahamu taratibu zote za Instagram na anaijua Instagram kama ameizaa. So Niffer kuambia mashabiki zake wakairipoti ama wakaripoti zile posti ambazo wameziposti, kwa sababu hawataweza kufanya kitu chochote, kwa sababu yeye huwa anaposti vitu na kudelete vile vile. So unaweza ukaona kwamba vita imekuwa kubwa. Na by the way, Niffer anaonekana kama sio mtu ambaye ana give up, kwa sababu tunaona mtu kama Gigi, yeye huwaga anaingia live ana mchamba na ondoka zake, na wengine wanaosemwaga na Mange Kimambi waga tu wanakausha kihivyo, lakini inaonekana kama Niffer hataki lipite hili, anataka pia amkomeshe. Ndio maana kuna hii post aliandika, tumeshachoka, lazima tumuumbue ama ameandika wa mtandao ambaye ni Mange sasa. So hii ni operation ya Niffer kuweza kumpoteza Mange Kimambi. Hem, niambie, wewe unadhani anaweza akafanikisha hili? Lakini pia una ushauri gani kwa Niffer, kwa sababu inaonekana yeye yuko tayari kupambana? Niambie kwenye comment section. Mimi ni CK Pop, yo moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.
Anaitwa nani? Anaitwa Niffer. Anaitwa nani? Anaitwa Niffer. Anaitwa jamani, new arrivals, wateja wangu. Kwanza kabisa niko na Asia Cargo. Kwanza kabisa kwa udhamini mkubwa wa Asia Cargo. 3 1 day 4 5 goods Tanzania arrive. Back to business. My customer. Hauna nyusi. Hauna nyusi. Kope zako kila siku unaweka kope. Hizi ni kope zangu. Hizi ni kope zangu. Nywele zako zinakatika. Hazijai. Hazikui. Unajua castor oil? Sitaki kukosolewa. Castor or castor, I don't care. Unajua castor oil? Unajua sunny oil? Inaitwa Sunny from Jamaica. Jamaica, Ghana, something like Jamaica. You understand? Hayo mafuta kipindi nimejinyoa kipara ndio mafuta niliyokuwa natumia kupaka mwaka 2010 na 2020 ndio mafuta niliyokuwa natumia. Sasa nimepata hayo mafuta original na sijayaposti mpaka yafike da, kwa sababu sitaki ushakunaku. Sitaki ushakunaku na wateja wangu. Jamani, yamefika da. Wewe unaitaka kukuza nywele, unaitaka zijae, unaitaka kukuza kope, unaitaka kukuza nini nyusi, kope. Mafuta yamefika da 55,000.